Labda niseme kwamba sasa hivi tumeona kumekuwa na mashirika mengi sana tukiachana na LHRC tu. Mashirika mengi sasa hivi yanatetea haki za binadamu, kuna ya haki za wanawake, kuna haki ya watoto, haki za watoto wa kiume, lakini pia ndo kipindi ambacho tunaona kuna matukio mengi sana ya uvunjifu wa haki za binadamu yanaendelea. Tunaona mitandaoni, wapi, polisi, kila sehemu tunaona ukiukwaji wa haki za binadamu kama ubakaji, ulawiti, kila kitu kipo. Unadhani nini ni mwanya wa haya matukio ambayo yanaendelea kutokea ili hali bado tuna hizi taasisi nyingi za kutetea haki za binadamu?
Kwanza mimi sijui niwe mkweli sana au niwe mkweli kidogo, niwe mkweli sana.
Kuwa mkweli sana sana. Yes.
Mimi nazilaumu sana nchi zilizoendelea na vile vile nirudishe pia lawama kwetu sisi wenyewe wa Tanzania.
Mm.
Tulijua kwamba tuko kwenye kipindi cha utandawazi, lazima tujipange vizuri kuweka mambo yetu sawa.
Mm. Yes.
Utandawazi umetuletea utamaduni tofauti kabisa tuliozoea, na bahati mbaya kutokana na umaskini wetu, kutokana na kutokuendelea wetu upande wa teknolojia, tumeamini sana kwamba mzungu ndio alfa na omega.
Mm. Mm. Mm.
Sasa tunayoyaona kupitia mitandao, kupitia television, kupitia yamechangia sana mmomonyoko wa maadili katika taifa letu. Leo hii vyombo vingi vya haki ya binadamu, mimi sijaelewa kama Legal Human Rights Center nayo imechukua mambo hayo.
Mm.
Ukikaa kuwasikiliza wanavyoamini kwamba ni haki za binadamu, unashtuka.
Mm.
Ni ukasuku mtupu. Anachoamini mzungu basi hicho ndio na sisi lazima tukitekeleze. Haiwezekani, si ni taifa.
Mm.
Leo zimeingia haki mpya za binadamu, ushoga nayo ni haki ya binadamu,
Mikataba mbalimbali ambayo inaletwa ya masuala ya haki za binadamu tunaiona inakuja.
upuuzi mtupu. Na kama Legal and Human Rights Center nayo inakumbatia bila kuambia wazungu, no, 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 hapa hapana.
Mm.
Lazima tuwe taifa ambalo lina misingi yetu. Ndoa za jinsia moja, hapana. Hii ni kinyume cha utamaduni wetu, mila zetu, imani zetu.
Na tamaduni.
Lazima wazungu wajue. Kwa hiyo ndio nasema kwamba na sisi wenyewe hatukukaa vizuri kama taifa, tukijiwekea kwamba hii ni misingi ambayo haivunjiki, tukaingiza kwenye katiba kwamba ni constitutional, hatuwezi kubadilisha.
Mm.
Kwa hiyo ndio hali iliyopo sasa hivi ndio hiyo, tumekanganyika, tunayumba yumba, na hamna mtu wa kutuokoa, ni sisi wenyewe wa Tanzania kuweza kukaa sawa sawa, tukajipanga vizuri.
Mm.
Mimi na wasiwasi kwamba tukiendelea kwa kasi iliyopo sasa hivi ya uvunjifu na mmomonyoko wa mila na utamaduni wetu, tutakuwa ni taifa mfu katika miaka kama 40 50 ijayo.
Mm. Mm.
Lakini Wachina, wa Korea, wenzetu wa Asia watabakia ni mataifa yenye heshima, kwa sababu haijaingia kwenye mkumbo tu wa kijingajinga huu wa kufuata kila kitu anachosema mzungu.
Mm. Mm.